Wa leo ni kwa Wakristo wote, uwe unasali siku ya Jumapili au unasali siku ya Jumamosi. Waungwana ni wakumbushe, ibada sio siku ya Jumamosi wala Jumapili pekee. Ni kwa nini sasa inaonekana kama Mungu anapatikana siku ya Jumamosi na Jumapili makanisani, pengine hata msikitini siku ya Ijumaa na wakati wa swala? Ikiwa siku ya Jumamosi au Jumapili, tunavaa vizuri, tunakula vizuri, na hata kama tulisuka nywele kwa sisi wa Sabato huwa tunazifumua, na hata kwa wale ambao pengine huwa wanavaa vimini wakipita sokoni, wakienda wapi, maneno machafu yote wanayacha kwao na kwenda nayo na kwenda kanisani wakiwa safi. Niwaonye, ni marufuku kuvaa nguo za ajabu ajabu siku za kawaida, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Alafu ikifika siku ya Jumamosi na Jumapili na Ijumaa ndio mnajifanya yani nyinyi ndio nyinyi, yani ndio mnafanya vitu vya muhimu kweli, yani mnafanya kila jambo kuonekana kwamba nyinyi ndio mnamcha sana Mungu. Hakunaga usabato wa hivyo wala hakunaga Jumapili wa hivyo. Tubadilike. Kwa nini uvae suti siku ya Jumamosi, uvae suti siku ya Jumapili, uvae magauni marefu siku ya Jumapili, lakini siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano unaenda umevaa vibaya vibaya, yani kama huna akili? Kwa nini uvae vibaya? Kwa nini uvae vibaya? Kwa nini uwe na malugha mabaya mabovu? Mtu anakuuliza pumbavu, shehe, mjinga kabisa wewe, Kristo gani wewe? Halafu siku ya Jumamosi sasa ndio unajifanya yani, twende kwa Yesu mimi na we, Sabato ya Bwana, chekelea cheke cheke chekelea cheke. Unajifanya wewe ndio bingwa wa kuimba, kumbe ni mjinga mmoja unaitegemea kwamba siku ya Jumapili na Jumamosi ndio siku Mungu yupo kanisani. Tubadilike. Kama unajua kwamba Mungu yupo kanisani siku hiyo ya Jumamosi, basi vaa hivyo hivyo. Na kama unajua kwamba Mungu ni popote, umevaa kimini, nenda nacho mpaka kanisani. Unatukana na matusi kama ya sungura, nenda nayo kanisani. Maana wewe unaona kwamba siku ya Jumamosi, Jumapili ndio siku kabisa ya kusali ambayo unatakiwa utende mema tu. Hizo siku nyingine unamwachia nani? Biblia inasema kwamba shika utakatifu wangu mpaka siku ukifa, mpaka ukiingia kaburini. Maana huko kaburini hakuna kazi yote unaweza kufanya. Sasa inakuwaje kuwaje? Yani wewe unajifanya ni wewe ndio wewe, yani unatukana matusi, yani nikifanya kitu wewe umenikanyaga mbwa wewe pumbavu. Tuendi hivyo bana, badilika. Badilika. Utakatifu upo wote siku saba za wiki. Behave kama wewe ni Christians, kama Early Church ya Pentecost walisubiri wewe wakapata Roho Mtakatifu wakaenda kuhubiri. Na fanya hivyo hivyo siku zote, wewe vaa vizuri, tembea vizuri, achana na lugha mbovu mbovu.